Yako kasoro dakika 14 to sign out kwenye Showtime New Chapter Jumatatu ya leo, siku ya kwanza kabisa ya wiki, na leo of course ni tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka 2019, dakika ni 46 mara baada ya saa 9 kamili za mchana. Anything can happen ndo slogan yetu, si ndio eh?
Yeah, man.
Basi sasa kuna kitu kinakwenda ku happen in the building na tuko na Rock City Band in the building.
Wow.
Inakuwaje?
Fresh.
Bana, mko poa?
Tuko fresh.
Bana, mnakuwa kwa kasi sana bana, mpaka mnaniogopesha, mnamwogopesha na mama yangu mdogo kabisa yani. Mbona kama mnakuwa kwa kasi sana, mkiondoka mkirudi, naona maendeleo makubwa sana kwenye kimaumbile, lakini pia namna tu ambavyo mnaonekana pamoja na ishi kama hizo. Leo meweza mkatutajia miaka yenu au miaka yenu ni siri? Hiyo ni siri.
Ano, kuna mmoja nimeona kakubali. Kwa hiyo huyu atakayekataa basi haina shida. Jamani, anything can happen kama slogan yetu. You never know, unaweza ukataja hapa age yako. Chochote kikatokea hata ukapata deal and stuff like that.
Umeona eh?
Yeah man, hii ni platform kubwa.
Karibuni tena kwenye Showtime. Najua hii sio mara yenu ya kwanza kuja kwenye Showtime. Hapa ni nyumbani. Hii ni platform ambayo siku zote huwa mnaitumia kama mkiwa mna kazi mpya ama mna chochote ambacho mnataka kushare na mashabiki zenu. Swali la kwanza nataka nifahamu kuhusiana na progress ya muziki wenu. Mnaionaje? Binafsi mimi inaniridhisha sana. Mwana?
Mimi nipo katikati.
Okay.
Yeah man.
Mimi inaniridhisha kiukweli kwa sababu nikisikiliza kwa mfano kama hii kazi nasikia muziki, yani nasikia muziki kabisa, yani muziki. Unajua kuna nyimbo na muziki.
Okay.
Umeona sasa humu nasikia muziki.
Differentiate.
Nyimbo unajua nyimbo mtu yote anaweza kuimba. Unajua zile unakwenda tu studio unatengenezewa tu beat na nini, zinapigwa pigwa zile vocoding nini, unaimba imba, basi mambo yanakuwa fresh. Lakini muziki sawa ni zaidi. Muziki unaweza kusikia vitu fulani vimepigwa live, hata ukisikiliza sauti za artist wenyewe unazisikia kama zilivyo, yani hazijanyongwa nyongwa sana.
Okay. Sio ni kwa sababu ya band?
Na ndio maana nadhani wao wanajiita band.
Oh.
Karibuni sana jamani. Tuanze na mmoja na tujitambulishe, kila mmoja ajitambulishe. Mwana na nini basi microphone.
Au tufanye hivi, ngoja, let me do one thing. Karibuni, sogeza hiyo nyuma. Sisi ni vijana, damu sisi zinachemka, au sio?
Yes.
Basi sawa.
Aya, naanza nani sasa?
Okay, karibuni sasa.
Tujitambulishe moja moja, moja moja tujitambulishe.
Ya, kwa majina naitwa Abdi Madola.
Abdi Madola aka
Ya, hiyo ni AKA Abdi Madola.
Madorali.
Abdi Madola, okay.
Jafar Yusto aka J Yusto.
J Yusto.
So AKA mzee wa
Yes.
Mabling bling.
madini, mabling bling,
Yeah.
Hatari sana.
you know? Maanake mpaka amenitisha huyu jamaa.
Noma sana, noma sana.
Unajua huyu ndo amekuwa wa mwisho kufika, alafu mimi ndo nimemleta huko.
Yes. Okay.
Nikasema naongozana na artist gani huyu? Ana undugu na kina Burna Boy.
Mabling bling kama yote. Umeona bana?
Jamani.
Watatu?
Yeah, mimi wananiita Klabizo Mjeda ila maarufu Mjeda.
Mjeda.
Yeah.
Afu unaonekana kama mpole zaidi.
For sure.
Au ni macho yangu tu labda pengine.
No, ni kweli ni mpole, ni mpole kiufupi.
Awe ni mpole zaidi.
Ngoja sasa mimi nikutafsirie Bizzo kwa haraka haraka.
Okay.
Huyu anaonekana mpole, huyu anaonekana anapenda kucheka, huyu anaonekana ukimkasirisha tu kidogo lazima akumind.
Okay.
Yeah man, nakosea nimepatia.
Huyu ukimzingua.
Thank you.
Basi sawa jamani. Progress ya game yenu mnaionaje? Maendeleo ya game yenu, yani kutoka track moja kwenda track nyingine. Hii ni track yenu ya sasa hivi.
Ya, tunamshukuru Mungu.
Mnaweza mkazungumziaje?
Tunamshukuru Mungu tunakotoka na tunakoenda tunaona mwelekeo.
Okay.
Ya, of course iko vizuri.
Iko vizuri.
Inapendeza ya.
Na mapokezi ya mashabiki?
Mashabiki wanatupokea vizuri, tunashukuru sana, tunashukuru na tunashukuru wanaotusupport.
Okay.
I mean media zote tunashukuru.
Sawa. Na mnapata comment gani? Mnapata comment zipi? Mnapata comments, najua of course najua nyingi ni nzuri, lakini hizo nzuri zinasemaje? Zinasema kwamba aina muziki ambayo mnafanya iko sawa sawa, muendelee kuwa nayo, ama kidogo mjaribu kuswitch kidogo kubadilisha aina ya muziki, ama ni comment, yani ni comment zipi hasa ambazo mnazipata kwa asilimia kubwa?
Asilimia kubwa wanasema mziki tubadilike kidogo kulingana na soko linavyosema.
Okay.
Ya, tunatakiwa tuendane na mziki wa sasa unavyoenda.
Okay. Na nikisikiliza kwa mfano kama I mean kazi yenu hii, nasikia ule muziki wa Yamoto Band. Kwa nini nyinyi mnaendelea kufanya huo muziki? Mnadhani pengine ni ndio muziki wa bendi ya vijana kama ninyi inatakiwa kuwa, au ni muziki ambao mnadhani pengine Upo kwenye trend sasa hivi.
Huu ni mziki ambao unatambulisha bendi kama bendi na unasikia sauti zote za bendi.
Okay.
Yeah.
Okay. Tofauti
Tofauti na aina nyingine ya mziki.
Mmeshafikiria kubadilisha lakini kufanya aina tofauti ya muziki?
Yeah.
Na mmeshaanza kufanya hizo taratibu za kurekodi na nini?
Ndio, tayari kabisa.
Na mmesha rekodi?
Yeah.
Aina gani ya muziki hasa ambayo mtakwenda kufanya?
Tutafanya Afropop, tutafanya reggae, tutafanya nyimbo zote.
Afropop labda? Okay.
Kasoro taarabu.
Okay. Sawa. Sawa.
Lakini hata taarabu ikija, kwani tatizo liko wapi?
Kama ni dili tutafanya.
Oh.
Okay. Sawa. Na nataka nifahamu kuhusiana na mlikuwa kwenye media tour na mmefanya media tour sana. Mlisafiri mpaka Dar es Salaam kwenye media tour. Nataka nifahamu mapokezi ya watu, wadau, lakini pia mashabiki, lakini pia nataka pia nifahamu kuhusiana na ile media tour, yani kwa jinsi ambavyo nyinyi mmeiona, mmeona imewasaidia kwa kiasi gani kuendelea kuwajenga kimuziki?
Okay, naomba niongelee hilo swala.
Okay.
Tulipotoka hapa tulielekea ndio Dar es Salaam.
Okay.
Na mapokeo ya
Hebu msogezee microphone vizuri.
Mapokeo ya watu wa kule, tunashukuru Mungu alitupokea vizuri.
Okay.
Na kazi zetu waliziona pia, waliendelea kutushauri.
Okay.
Kwa hiyo na sisi vitu vingi wanavyotushauri watu tunajitahidi sana kuvizingatia.
Okay.
Lakini kiukweli walitupokea vizuri sana na wakaonesha moyo wa kuendelea kutusupport sisi.
Okay.
Ya kiukweli ni kitu kizuri sana ambacho tulijisikia furaha na faraja sisi wenyewe kama bendi. Na kikatufanya tuendelee kukomaa zaidi.
Okay.
Na kutafuta nyimbo ambazo ni hit kiukweli.
Okay.
Yeah.
Sawa, mlipata nafasi ya kurekodi wakati mko Dar es Salaam?
Yeah, tulirekodi.
Okay, mlirekodi studio gani?
Tulirekodi na Mr. Titachi pia na Aba.
Okay.
Tulifanya na ngoma.
Safi sana.
Yeah.
Safi sana. Safi sana. Big up sana kwenu. Hiyo ni progress kubwa
Vizuri sana. Pale kwa Mr. Teacher, kwa Mr. Tita chama kwa Aba. I know wasanii wengi sana waga wanapenda kutembelea tembelea in case wakiwa na mavibe mbalimbali. Nyinyi mlikutana na wasanii gani na so far chochote mliweza kufanya?
Collab hivi?
Collab hatukuweza kufanya kwa kipindi hichi kwanza, ila bado kwa sababu safari ndio imeanza, Tutafanya nyingi zaidi.
Okay. Okay.
Kwa sasa tulivyoenda tulifanya sisi kama sisi uwezo wetu.
Okay.
Nyimbo zetu sisi wenyewe.
Okay.
Yaani sisi tunapenda kwanza tuoneshe kwamba tunaweza bila kubebwa na msanii wala Yeah.
msanii yote mkubwa. Okay.
Kwa tukafanya kwanza ngoma zetu ambazo ni nzuri kiukweli, kali sana.
Safi,
Ambazo tunaamini kabisa light kama zikitoka kwenye tukazitambulisha hivi.
Ndio.
Mungu atasaidia tu, mimi naamini hivyo kwa sababu ni ngoma tulijitahidi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na mlipata nafasi ya kuperform labda sehemu yoyote labda
Yani kule malengo ya kwenda kule nadhani kikubwa sana ilikuwa ni kufanya kazi na maproducer wakubwa na pia kutafuta madirector wakubwa, kupata connection kwenye media mbalimbali.
Okay.
Ili tujiweke vizuri hata kama tukianza kupiga tour show.
Okay.
Yani watu wasio watufahamu kabisa, yani tulienda kutengeneza kazi zenye ubora zaidi.
Okay. Na mlipata nafasi pia kushoot video labda?
No, kwa sababu bado tuliondoka, walikuwa wanazifanyia mixing kwanza, audios zilikuwa hazijaisha.
Okay. Sawa.
Ila baada ya kumaliza pia tuna mpango wa kufanya video.
Sawa. Sawa. Hey mwana, swali lolote?
Ngoma inaitwa Nakusubiri. So far Oh,
Nakungoja.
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 Nakungoja na kusubiri ni yale yale tu. Si mtu amekaa tu anamsubiri mtu. Umeona bana? Tofauti yake ni ndogo sana.
Mmezungumzia nini? Mmezungumzia nini humu ndani?
Nakungoja ni nyimbo ambayo inazungumzia mtu tu kama hapa namsubiria mpenzi wangu.
Oh, it's all about love.
Yeah, ni kwamba tulikuwa bush, tuseme tulikuwa kijijini, ila baada hapo nilimwaga naenda kutafuta maisha.
Okay.
Umekuja mjini sasa.
Yeah, kwa hiyo namngoja aje tuendeleze.
Oh.
Okay.
Yeah.
Okay.
Naiona kama script yake Bizzo, wewe unaionaje?
Video kama video hii tayari.
Tayari.
Okay, iko YouTube tayari.
Ameifanya nani?
Iko YouTube tayari.
Amefanya Kenny.
Amefanya Kenny, okay, Kenny Keys.
Kenny. I'm sure itakuwa ni bonge moja ya kichupa.
Sasa hivi kuna makeni wawili unajua kwenye video. Kwa lazima umalizie Kenny Keys.
For sure, for sure.
Okay. Sawa. Ngoma nyingine lini tutegemee?
Sasa hilo swala lipo
Kwa sababu naona nyinyi kuna gap kubwa sana kutoka ngoma moja kwenda ngoma nyingine. Na najua ngoma, yani ngoma yenu iliyopita kuja na Kungoja imepishana kama miezi kama 4 5.
Yeah.
Si ndio? Mimi naona kama ni muda mrefu sana.
Yeah bro, kwa hilo swala nadhani sisi kwenye bendi kazi yetu ni kutafuta ngoma kali na kuhakikisha kwamba tunatunga nyimbo nzuri.
Okay.
Ila kuhusu kutoa nyimbo, usambazaji nini, hilo Yeah.
Swala la management. Okay, sawa.
Hajaongea chochote huyu. Hebu ongea na Watanzania. You know wanakusikiliza right now kupitia The Big Show in Town, Showtime No Chapter bebe.
Yaani huyu ni bisho kuliko wote yani.
Wow. Au madini yake ndio yanamfanya asiongee.
Mashades nini unajua?
Afu wewe mabodyguard wako wako wapi?
T-shirt ya Starboy.
Hapana, sina bodyguard na wala sitaji kuwa na bodyguard.
Kwa nini? Mbona una deserve kuwa na bodyguard? Kwa sababu nakuona uko na madini,
Mawevu nini?
Yaani mimi mwenyewe atosha, yani mimi mwenyewe najitosheleza ya
maweb, you know? Uko vizuri kwenye mambo ya zile 1 2 1 2.
niko vizuri.
Huyo hana nyumba sasa anakuwa na bodyguard wa nini?
Okay, basi kwa kuwa time yetu imekata, jamani, Watanzania wanawasikiliza right now, mnawaambia nini?
Chochote cha mwisho, chochote cha mwisho, chochote cha mwisho ambacho mngependa kushare na fans labda na kwenye mitandao, the way ambavyo mnapatikana.
Okay, tuweze kuongea na mashabiki kwamba kitu cha mwisho kwetu ni kwamba tu wakae mkao wa kupokea vitu vizuri vinavyokuja, ni vitu vizuri zaidi na zaidi. Yaani wakae kutusapoti, watusapoti kwanza kwa vitu vinavyokuja, maana ni vitu ambavyo vipo katika soko la muziki, ni vitu ambavyo vipo katika industry ya muziki.
Sawa. Sawa, Rock City Band kwenye Instagram.
Yeah.
Rock City Band.
Rock City Band kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye Twitter.
Yeah. Rock City Band. Rock City Band.
Okay, YouTube
Rock
Rock City
Rock
City Band.
Band.
City Band. So, ukiingia kwenye YouTube pia ukisearch Rock City Band video zenu zote zitaonekana, si ndio?
Yeah.
Basi sawa. Big up sana kwenu bana. Big up sana kwa kutokezea leo kwenye show. Karibuni tena kwenye Showtime New Chapter. Lakini pia kazi yenu ndio hiyo tayari tumeitambulisha leo. Nadhani tutaendelea kuicheza nini kama kawa kwa sababu hii ni platform ya artist wote. Sawa. Kwa next time najua siku nyingine mkija vifua vitakuwa gym. Umeanza gym au bado?
Tumeshaanza.
Umeshaanza gym?
Yeah.
Ah, basi siku nyingine mkija humu ndani mtatutisha.
Next time mkija hapa mimi itabidi nianze kushika kama six packs zipo. Basi tuna sign out kwenye Showtime No Chapter leo Oktoba 7 mwaka 2019. Kama umezaliwa leo, una share birthday yako na rais wa Urusi anaitwa Vladimir Putin. Amezaliwa leo jamani, huyu jamaa.
Na rais wa awamu ya 4 pia Jakaya Mrisho Kikwete pia ni birthday yake leo.
Yes. Leo ni birthday yake. Thank you, Bizzo.
Yes. Shukrani sana pia kwa Clement. Chochote Clement cha mwisho.
Clement the hero.
Yes.
Kuanzia kwenye Facebook.